Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Angellah Kairuki ameupongeza mkoa wa Singida kwa utekelezaji vyema sera ya Tanzania ya viwanda, kwani umekuwa mkoa tegemewa katika uzalishaji wa mafuta ya kula hapa nchini. Akiongea katika nyakati tofauti wakati alipofanya ziara ya ukaguzi wa shughuli za uwekezaji katika viwanda kwenye wilaya mbalimbali za mkoa huo siku ya Ijumaa Mei 29 mwaka huu, ametoa rai pia kwa wawekezaji kuendelea kuwekeza zaidi, kwani serikali tayari imeweka mazingira rafiki ya uwekezaji hapa nchini.
Kipekee nawapongeza sana mkoa huu wa Singida kwa namna ambavyo wametenga maeneo ya uwekezaji kwa kiasi kubwa zaidi ya hekta 6,200 na wamezitenga katika maeneo mbalimbali. Napongeza na mikoa mingine ambayo wametenga maeneo ya uwekezaji, tukitambua kwamba uwekezaji bila ardhi hauwezi kufanyika. Lakini zaidi nimeamua kufanya ziara katika mkoa huu mahususi kabisa kwa ajili ya kuangalia uzalishaji wa mafuta ya kula. Na wote naamini mmekuwa mkifuatilia katika ziara zangu, nimekuwa nikitaja takwimu hizi. Tumekuwa tukitumia fedha nyingi za kigeni ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya matumizi mengine au kuweka akiba yetu ya taifa kwenye fedha ya kigeni. Zaidi ya shilingi bilioni 443 tumekuwa tukizitumia kila mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula. Lakini vile vile ukiangalia zaidi ya 70% ya mafuta ya kula yanayozalishwa nchini yanatokana na mbegu za mafuta za alizeti. Kwa niliona pia ni muhimu kuja kutembelea mkoa huu wa Singida kwa kutambua kwamba ndio mkoa ambao unaongoza, nadhani naweza kusema kati ya namba 1 au 2 katika uzalishaji wa mbegu za mafuta za alizeti kwa taifa. Kwa naendelea kutoa rai kwa wakulima wetu, naendelea kutoa rai kwa wakuu wa mikoa, uongozi mzima wa wilaya na halmashauri zetu, na watendaji wetu na maafisa wa kilimo na wataalamu kwa ujumla wake waweze kuona umuhimu wa kuendelea kuhamasisha wakulima wetu kuweza kushiriki kuzalisha mbegu bora zitakazokuwa na mafuta ya kutosha. Maana wengine wanaweza kupeleka mbegu lakini bado hazina mafuta ya kutosha, zinapokamuliwa unakuta tija bado si nzuri sana.
Kuna viwanja 128 tumeshavipima sasa kwa ajili ya kujenga viwanda. Kwa hiyo wawekezaji waweze kuja.
Tumeshachonga na barabara, ukiruka na ndege hapo kaangalia, utaona ile ramani inavyopendeza. Tutauita mji wa viwanda wa Manyoni. Mtusaidie sana kupiga debe. Ujio wako pia unatutangaza kwamba Manyoni kunajengwa kiwanda sasa, kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kuchakata tani 6,000 kwa mwaka, kwa maana ya msimu mmoja, na kuzalisha sasa tani 2,500 yale mafuta yenyewe, ukiacha mashudu na mambo mengine.
Cha kwanza ni viwanda, kwa maana ya kuhakikisha kwamba uchumi 2020-2025 unakuwa mkubwa zaidi. Na sisi tumefurahi na wewe unavyoendelea kutembea na kutembelea miradi hii. Kikubwa tunachokiomba kama chama kuendelea kuwapa imani, lakini pia kuendelea kuwasaidia pale wanapohitaji, ili kusudi tuweze kufikisha ile lengo la Mheshimiwa Rais analolitaka katika hitaji lake na kipindi cha uongozi wake. Lakini zaidi kwa zaidi kabisa nikukaribisha sana katika wilaya yetu. Tuko tayari kusikiliza maelekezo, lakini pia na sisi tuko tayari pia kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo zaidi.
Njia kubwa ya kwetu sisi kufanya mapinduzi ni kuwasaidia kwanza wakulima wadogo wadogo wahame kwenye mbegu zile ambazo wanaziita recycle, wanazichukua za mwaka jana anazilima mwaka huu. Kwa hiyo huo mradi pia tumeuweka pembeni, tunaufanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini tukihamasisha block farming kwa hapa Manyoni, huyu ataweza kuoperate katika 60% hata mpaka 70% ya capacity yake, na huo ni uwezo wetu kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo.
Ni jambo zuri na ni la mfano la kuigwa, na sisi tutakuwa tunatembea na jina hilo kwa ajili ya kuanza kuelekeza wawekezaji hapa, labda washindwe ndio waende mahali pengine.